Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa katikati ya mchakato wake wa kuwapata wagombea urais, yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yule wa Zanzibar. Leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani, kimeibuka na kutoa ratiba kwa wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hatua ya leo ambayo imechagizwa na kutangazwa rasmi na mkurugenzi wa organization ya uchaguzi wa chama hicho Reginald Munisi, Chadema kimetoa fursa kwa watu hao kuchukua fomu kuanzia Julai 4 mwaka huu, wakienda wao wenyewe kama wagombea au mawakala wao ambao watawakilisha. Hatua hiyo ya Chadema kwa namna moja au nyingine imeonyesha kufungua mlango kwa makamu mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Tundu Lissu aliyeko ughaibuni kwa takriban miaka miwili sasa tangu alipojeruhiwa kwa risasi kuweza kugombea urais akiwa nje hata kabla hajafika.
Kamati kuu imekaa ikapitia taarifa ya hali ya watu waliojitokeza, ni kina nani wamejitokeza na kadhalika. Nianze na nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, utaratibu wetu lazima wagombea wetu waweze kujaza fomu ambazo zinatolewa kikanuni na kwa mujibu wa katiba yetu, na lengo la fomu ni kuthibitisha sifa alizonazo na kuangalia kama anazo sifa zinazostahili angalau kuweza kugombea nafasi hiyo. Kwa zipo sifa ambazo ni za kikatiba, za kisheria, tunataka kuzijua anazo, na kuna sifa za ndani ya chama ambazo zinampima kama huyu mtu, je, anajua chama, anasimamia sera za chama ambazo tushazizindua, nadhani wengi wenu mnazijua, ataweza kweli kuzitetea na kuzisemea sera zetu na misimamo yetu kama chama. Kwa hiyo hizo sifa ataangaliwa zote. Sasa mchakato wa ugombea urais utakuwa wazi kuchukua fomu kuanzia tarehe 4 Julai mwaka huu. Watu wote wenye nia ya kugombea nafasi ya urais, ama wao ama mawakala wao, watafika hapa makao makuu na kuchukua fomu kutoka ofisi ya katibu mkuu. Baada ya kuchukua fomu hizo, watakuwa na muda wa kwenda kuzijaza na kuomba udhamini. Tunataka kila mgombea adhaminiwe, wanachama akawashawishi, wamwambie, waseme huyu tunamdhamini aende kwenye hatua zinazofuata akagombee. Udhamini wetu utakuwa kwa urahisi kama ifuatavyo. Mgombea urais au wakala wake baada ya kuchukua fomu atalazimika kwenda kukusanya wadhamini kwenye kanda zetu zote 10. Mtafahamu Chadema sisi tunaamini katika mfumo wa kanda na tumeunda kanda 10. Kuna kanda 8 za bara, kuna kanda 2 za Zanzibar. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Bara tuna kanda ya Pwani, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, kanda ya Nyasa, kanda ya Magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti na kanda ya Kaskazini. Sasa kila mgombea kwenye kanda zote hizi 10, kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Ofisi zetu za kanda zitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kuratibu sehemu ambapo watu wanaweza kwenda kudhamini. Hatutataka wagombea waende huko bila kuwa na uratibu wa namna yoyote. Tutatumia ofisi za kanda kwa ajili ya kuratibu udhamini na tutawapa maelekezo pindi wanapokuja kuchukua fomu ili tuweze kujiratibu vizuri, aidha wao au mawakala wao wanapoenda kutafuta udhamini kwenye hizo kanda zote 10. Kwa hiyo kwenye kila kanda apate wadhamini wasiopungua 100. Na sharti la udhamini, tumeweka sharti, si mwanachama tu. Tumesema hivi, kamati kuu imeamua ifuatavyo: udhamini utatolewa na mwanachama ndio, lakini mwanachama huyo asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama ambao mwisho wa siku ndio utakuja kupiga kura ya kuamua ni nani awe mpeperusha bendera wetu Wa nafasi ya urais. Kwa hili sharti naomba niwakumbushe watu wote wenye nia na viongozi wetu wote ambao najua ingia kwenye mkutano mkuu, wao wasubiri zamu yao baadaye kwenye mkutano mkuu, nao wataweza kufanya maamuzi. Zoezi hili litaendelea na kuisha saa 10 jioni siku ya tarehe 19 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mpaka 19 Julai saa 10 jioni, wagombea lazima wao wameshakamilisha zoezi lao la kujaza fomu, udhamini na kuwasilisha fomu zao hapa makao makuu, pamoja na viambatanisho vyote vilivyosema kwenye fomu, stakabadhi ya malipo ya fomu na vitu vingine vyote vinavyotakiwa, ikiwemo pamoja na kusaini ile mwongozo kuhusiana na rushwa. Tarehe 22 Julai, kamati kuu itakaa na katibu mkuu atawasilisha taarifa ya watu ambao wamejaza fomu, kurejesha fomu, ili kamati kuu sasa iweze kufanya maamuzi, kuchakata taarifa za hao waliomba na kuweza kupendekeza majina au jina kati ya wote ambao watakuwa wamejaza fomu kwa ajili ya kwenda kwa baraza kuu, na wao waseme sasa ni nani ambaye wanadhani anafaa. Manake kamati kuu inafanya ya awali. Kamati kuu ikimaliza inapeleka baraza kuu jina moja au zaidi. Majina yanayopelekwa kwenye baraza kuu, basi baraza kuu nalo linachakata, wanaamua ni nani ambao kati ya hao ambao wamependekezwa basi aende hatua zinazofuata, ambapo ni kikao cha uteuzi, ambapo ni mkutano mkuu. Mkutano mkuu wetu unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai. Kwa nategemea tarehe 29 Julai basi vikao hivi vyote vitakuwa vimekaa. 28 itakaa baraza kuu, tarehe 29 utakaa mkutano mkuu ambao huo sasa ndio utaamua sasa ni nani atapeperusha bendera kwa niaba ya Chadema.